سبحانك سبحانك، اللهم سبحانك، ارزقني يا ربي بغفرانك، لا شبيه لصفاتك ولا ذاتك وآياتك وقرآنك. سبحانك سبحانك، اللهم سبحانك، ارزقني يا ربي بغفرانك، لا شبيه لصفاتك ولا ذاتك وآياتك وقرآنك. يا حبيبي يا حبيبي يا الله. سبحانك سبحانك، اللهم سبحانك، ارزقني يا ربي بغفرانك، لا شبيه لصفاتك ولا ذاتك وآياتك وقرآنك.
Mimi songe pale pale karibu hapo. Mimi kati. Songe tu huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, vipi hali yako?
Alhamdulillah, shukuru.
Haya, mwendeleaje?
Nashukuru, alhamdulillah, tuendelea vizuri.
Habari tokea juzi wakati mlipokuja msikitini kuja kupokea zile amana zenu.
Tuendelea vizuri, twashukuru. Zile iftar kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunstirika, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, twashukuru, tuendelea vizuri na saumu zetu na iftar nzuri.
Alhamdulillah, inshallah. Mungu azidi kutukumbusha tuwakumbuke inshallah. Kile tutakachopata tutawakumbuka.
Amin, amin, amin inshallah.
Sasa nikuulize hivi mama, wewe una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Oh, ndiye huyu hapa.
Mwaka mmoja na miezi 7.
Oh. Alafu wewe hali yako ulizaliwa hivi ama ilikuja kwa baadaye?
Mimi sikuzaliwa hivi, nilizaliwa vizuri kawaida tu kama binadamu wengine. Baada nilipofikia umri wa miaka 2 ndo kaanza matatizo miguu kuuma kuuma, alafu ikabadilika tu yenyewe. Ipita pita madaktari hospitali huku na huku, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuepukika. Alikuwa Mwenyezi Mungu ashanijalia hivyo tayari, ndo mpaka saa hii niko hivyo.
Oh. Alafu hapa maisha yenu mwategemea kitu gani zaidi? Kwa sababu mumeo ni mlemavu, ni kipofu, na wewe hali yako ni hivi sasa.
Sisi maisha yetu twaishi kutegemeana kiufupi, sana sana tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Mume wangu kazi yake kama alivyosema ya maembe, na maembe yenyewe ya season, saa nyingine huwa hakuna kabisa. Sasa ni hivyo hivyo, ikifika season ya maembe kazi iko, kama hakuna mi kazi yangu ni kusonga songa ama nishone shone kidogo.
Oh, cherehani ndo kile pale.
Ndo kazi zetu za tunazosaidiana kule, kama kwa fail huku nako na mimi nang'ang'ana kivyangu, tuendelea na maisha.
Oh, mashallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Alafu naomba nikuulize, je, mna changamoto gani za kimaisha ambazo mnapitia?
Changamoto sisi hapa kama hali ya nini, kama kwa mfano kama vile maji, kwa sababu mi siwezi, kama kwa mfano maji yana tabu. Alhamdulillah tulipata huu mfadhili aliyetuwekea bati akatusaidia pia kutuwekea mfereji. Lakini mwanzo ulikuwa maji mpaka mume wangu akaenda msikitini, yeye ni muadhini wa ule msikiti pale mliuona. Ndiye ndo muadhini wa pale msikitini. Sasa akienda kila kipindi cha swala bebe maji aje nayo, lakini sasa baada hapo ndo Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata ufadhili akatuwekea mfereji.
Oh, mashallah, kumbe mumeo ni mwadhini wa msikiti?
Lakini huu hapa msikiti wa Meru mkubwa hapa.
Ah, mashallah, ewa, asante. Oh, hongera bwana. Asante.
Asante. Ewa.
Hasa wakati kama changamoto za maji akiwa na tabu, ndo huwa ni tabu zaidi kwetu. Inabidi tutafute mapikipiki wakatutekee. So mapikipiki nao pia mtu mpaka, maanake wengine wasema waharibu makochi yao nini. Lakini hivyo hivyo twashukuru, hatujataabika vile, utastirika hivyo hivyo.
Sawa, alafu nikuulize hivi, labda pengine ni kitu gani ambacho yaani tatizo sugu au mungependa mutatuliwe, au kitu gani ambacho kwamba mlikuwa mkihitaji katika maisha yenu, yani mfanyiwe?
Tatizo sugu zaidi sisi hapa kama mlivyoeleza, sisi tuko kwenye shamba ya family. Na hii family ni familia ya kina mume wangu. Ni shamba babu yao, yani tuseme. Baba yao alifariki na alikuwa hana mke mmoja. Sasa huyu kwa mamake alikuwa mbakie peke yake. Sasa changamoto zilizoko hapa, wajua binadamu sisi wengine kila mtu ana roho yake, wengine wakikuona kama hivi una mapungufu ya ulemavu huwa wanataka kuzidi kugandamiza. Wengine waja kama hivi pengine tutake kulima kisehemu kama hivi, kupigwa vita na family. Kama juzi tayari anakuja kupigwa na kakake ambaye ni mtoto wa mamake mkubwa.
Ah, amempiga na hali yake ni hii.
Amempiga mpaka mkono ukafura, ikabidi mambo ya polisi mapitiri, lakini mpaka sasa hajakamatwa. Kwa sababu yani kama yani wamchukulia kama yeye hapa kwenye shamba hastahili. Sasa mimi kilio changu kikubwa ningeomba ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukapata kama sehemu yetu binafsi, ingekuwa vizuri zaidi kuliko kama hivi kwa family, kwa sababu yeye kama hana mtetezi. Ni mimi na yeye na yeye na mimi. Aje apigwe, tufanye fujo, atuteke, mpaka wengine tutasikia kabisa apita akituteka.
Ah, Allahu Akbar.
Hatuna msaada wote. Msaada mkubwa wa kama hivyo kutokea tatizo kama hivyo kimbilie polisi, kisha anapokimbilia polisi baada hapo pia hivyo hivyo waja kutetwa hivyo hivyo.
Poleni sana.
Mpaka kwa hili kumi hili lote la pili ilikuwa haendi msikitini alfajiri kwa sababu ya kuhofia maisha yake. Kwa sababu yule alompiga anasema yeye amemhakikishia kwa atamuua, atamuua. Sasa wao ogopa pia kwenda msikitini alfajiri, yuko peke yake na yeye ndo muadhin kule. Yabidi msikitini kubaki hivyo hivyo, ama atafute mtu ambaye atamshikia kwa hiyo alfajiri. Ama saa mengine angaa watu wamuonaona huwa kidogo sawa, lakini alfajiri huwa ndo kuogopa sana.
Oh, kwa hivyo hii nyumba si nyumba yenu ambayo mnayoishi, ni shamba ni ya family, lakini hii nyumba nyinyi mjenga hapa.
Hapa ni shambani, yani pa family, lakini
Kwa hivyo nyinyi ombi lenu lilikuwa mnataka kama Mungu awajalie inshallah mupate muhisani, muwe na sehemu yenu ambayo mtakuwa na uhuru wenu.
yetu peke yani binafsi angaa pale mtu pengine atakuwa na uoga, lakini hapa au yani hauna sei sana kwa sababu kwa family huwezi nino ile sana.
Oh, hapo nimeelewa. Kwa hivyo mtoto wenu ni huyu mmoja peke yake. Yes, simama, ambia simama jana mkuu, njoo na mkwe baba. Njoo na mkwe mtu mzuri asi.
Yasir Shum Shum baba.
Asi, njoo tembea kidogo. Njoo takupatia peremende. Ashum baba, usilie. Basi mbona alia baba, mtoto mzuri? Ah, basi pole, usilie. Njoo. Aka na mimi hapa.
Basi wazo basi lie.
Usilie. Aenda kwa mama.
Karibuni, karibuni, karibuni tena. Hodi, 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 hodi.
Mashaallah, bismillah. Haya, hodi huku.
Karibu, mtaka kwenye vita ama kwenye buswali?
Hata kwenye takatu kwenye busara tena. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Haya, vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Habari za masiku?
Alhamdulillah.
Toka wakati ule hatujaonana tena mpaka leo. Haya, muendeleaje?
Shukuru, alhamdulillah.
Naona tena siku zimeisha, Ramadhani nayo imebakia siku kidogo.
Neema enda zake hiyo. Neema enda zake.
Ndio. Haya, sasa kwanza nipate kujua mambo kidogo ili tuweze kuwafikishia wale ambao kwamba wenye nyoyo za imani waweze ku watoto inshallah taala. Nyinyi mna vijana wangapi ama watoto wangapi inshallah?
Mtoto mmoja.
Oh, mmoja.
Wengine wawili wa dadangu walikufa, wakaachwa mimi wawili.
Oh, mashallah. Kwa hiyo mtoto ni mmoja peke yake.
Mmoja wangu, wawili wa dadangu. Wanaishi.
Ambavyo kidogo hali hairuhusu upande wa majukumu ya kikazi. Je, ni vipi unaweza wajikimu vipi yani maisha yako na mambo yako, masurufu yako yani yanaenda vipi?
Maisha alhamdulillah, nashukuru kabisa.
Oh, yeah.
Hali ngumu lakini lazima ikubali.
Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu chaweza kukupata kama haijaandikwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Mimi kazi yangu ya maembe.
Ndio.
Nibwage maembe na pakiona hizi pakacha hizi.
Hizi ndio.
Hizi pakacha, na paki pakacha na peleka Mombasa.
Oh. Oh.
Sasa siwezi kwenda Mombasa kwa sababu hali nilio, lakini yule agent wa kule niko naye auze akatekate zake kile kichache kitakachobaki na mimi napata, na mimi naja kuwalipa wenye maembe.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah. Lakini katika biashara zangu kitu kinachoniumiza ni transport. Kwa sababu wajua mahali kama kwa kilomita 3 ama 2 pengine utembee na maguu, huwezi.
Ndio. Ndio.
Huwezi kabisa. Nilikuwa nalilia sana kama nitapata mtu ambaye atasimamia nipate pikipiki nilipie pole pole. Maana ukiangalia ile transport nalipa pikipiki ni nyingi, hapa kama 300 kwa siku.
Ndio.
Lakini ukiangalia mimi naweza kwa pikipiki hapa pengine mahali kwa shilingi 100. Nikafanye kazi, haya maembe yatolewe barabarani na chajua tena.
Ndio.
Haya pengine nitukule kule sana rudi nyumbani.
Ni nyumbani ambapo ni nyumbani kwenu kwenyewe kabisa, ni ploti ni ya upande, ni ploti yenu wenyewe na nyumba ni yenu wenyewe, ama labda mmepangisha, ama labda ni ya nani?
Hii shamba ni ya family. Hii nyumba ndio yangu.
Oh. Oh,
Nilipata mfadhili akaniwekea hili bati juu.
kwa hiyo ulipata mfadhili akakufanyia bati.
Akaniwekea, lakini birika alikuwa nishajenga mwenyewe na ika pamoja tu la. Ndio yeye akaja akaangalia, akaniletea, akapata fadhili nikawekewa hili bati.
Kwa lakini kwa upande wa hii shamba mnaokaa hapa ni shamba ya kifamilia.
Ni ya family, si yangu, ni ya family.
Oh. Mashallah. Okay, na pengine mashallah naona Mwenyezi Mungu amejalia mmeruzukiwa mpaka mtoto. Sasa hivi sijui toka mlivyokuwa pamoja mwenyewe na shemeji mpaka sasa ni muda gani pengine katika hali ya maisha kama haya, manake kwa upande wako wewe kidogo unapata uzito kwa upande wa majukumu mengine, lakini mashallah shemeji hapa anakusaidia saidia hapa na pale.
Alhamdulillah. Sana tena, sana tena, msaada wangu mkubwa sana tena kabisa.
Ndio. Kwa hiyo sasa ni pengine ni mashallah ni muda sasa hivi, yani si labda si mambo ya mwaka mmoja miaka miwili.
Miaka mitatu sasa.
Sasa kitu kingine ni kwamba kwa upande wako wewe hali yako ya kiswiha una matatizo gani? Pengine wewe na mkeo na mtoto wenu kwa upande wa kiafya nyinyi mwatumbuka na nini, ama shida yenu kubwa hasa ni nini? Na pengine shida yenu pengine ilianza lini au shida yako ilianza lini, yani kwa upande wa swiha yenu na afya yenu mpaka sasa hivi ni muda gani toka uwe na matatizo na matatizo yako ni nini hasa?
Kwa matatizo yangu mimi macho sioni kabisa.
Ndio.
Sioni kabisa kabisa, blind. Yalinianzia gereji kama vile nilivyokueleza, mzee Kadfather alikuwa akimtengezea sisi pikipiki zake.
Oh.
Ile Vespa yake alikuwa akimtengezea, marehemu Mwenyezi Mungu amweke pema peponi.
Mashallah. Oh.
Basi alianza gereji, ilikuwa asubuhi nikiona moshi mwingi, macho yawasha.
Ndio.
Basi nikaanza hospitali Malindi, nikaandikiwa Lighthouse, nikaenda mpaka Lions Club, nikaenda mpaka Magandia. Huko nini Kwale huko Magandia. Sasa Kwale kule ndo nikaenda nikagundua ni glaucoma. Kuna ugonjwa unaitwa glaucoma. Basi kenda nikafanya operation ya macho lakini akakataa kabisa kabisa. Maana nilichelewesha mimi.
Oh.
Lakini nashukuru alhamdulillah, yote ni mitihani kabisa, kwa sababu ukosefu wa macho kwangu kuona mimi nafikiri Mwenyezi Mungu anizuia na mangapi machafu siyaone.
Mtihani. Ni kweli.
Wallahi kabisa nashukuru alhamdulillah.
Kwa hiyo mpaka dakika hii itakuwa ni muda gani?
Sasa kama miaka 6 yapata.
Oh, miaka 6.
Miaka 6 yapata. Miaka 6 sasa yapata.
Oh, mashallah. Lakini mtoto mashallah yuko sawa.
Popote ulipo, hawa ni ndugu zetu kama mnavyoona. Huyu aitwa Bwana Suwaid Salim, yeye ni mlemavu kipofu, na huyu dadangu jina lake anaitwa Shamsa Rajab, naye ni mlemavu wa miguu. Hali yao ya kimaisha ni hali nzito, na wao wanaishi Malindi Mere, Kenya, Malindi Mere, wako hapa. Kwa hivyo kama mlivyosikia, ombi lao kwa ndugu zao kokote pale walipo ni kwamba wakumbukwe na wao katika siku za Eidul Adha wapatiwe nyama, na pia vile vile siku za Eidul Fitri wapatiwe fitri, na wao wakumbuka na ndugu zao Waislamu. Na ombi lao kubwa kabisa ni kwamba wanapata changamoto katika hii sehemu wanaoishi, kama ulivyosikia ya kwamba mahali kama hapa si mahali pao, na wanakuwa katika matatizo, Wakati mwingine mpaka imefikia wakati kupigwa kama alivyoeleza mwenyewe Bwana Swed Salim. Kwa hivyo kwa ndugu mfadhili, popote ulipo, twakuomba kwa niaba yao, kama waweza kufika sehemu kama hiyo kuja kuwatizama, kuwashuhudia, ukaangalia kama waweza kuwasaidia kwa msaada gani, na kama ni kuwajengea mahali au kupata sehemu yao ya makao na stara. Shukran wa jazakumullah khair. Asante kwa kufuatilia pamoja na sisi, na Mwenyezi Mungu akupatie moyo huo huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.